Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Harmonize Konde Boy Mjeshi ameweza bwana kukanusha kuwepo kwenye show ambayo Diamond Platnumz amesema Wasafi Festival itaanzia Mtwara, na akawa ameomba kwamba ikiwezekana Harmonize awepo. Unaona bwana, Alikiba awepo, lakini pia na wasanii wengine ambao kwa namna moja au nyingine wanaonekanaga labda hawapatani na Simba wawepo. Anasema kwenye mambo ya kitaifa jamani, inabidi tuungane, ndivyo ambavyo mziki wetu unataka. Huko nje haya kutupiana maneno na nini yanabaki kwenye mitandao ya kijamii, lakini linapokuja swala la kushirikiana kupushi mziki wao, basi waga wanashirikiana kweli kweli, kuhakikisha kwamba mziki wao unaenda mbele zaidi. Anasema Wasafi Media tusilete kwenye Wasafi Record Label. Anasema kwenye Wasafi Media jamani, mimi ni mkurugenzi tu, alafu hili tamasha pia linaandaliwa na Wasafi Media. Kwa hiyo maana yake mimi sitakuwe, mimi huku ni mkurugenzi tu. Sasa jamani, inabidi tushirikiane ili kuhakikisha kwamba muziki wetu unasonga mbele zaidi. Sasa Harmonize akaona okay, huyu jamaa anataka kutumia jina langu kuwaaminisha watu kwamba nitakuwepo ili watu wanunue tiketi kwa wingi. Mwisho wa siku akapiga show ajaze, aanze kunitambia kwamba nimeenda Mtwara kwa yule jamaa wa Chitoholi na nimejaza kweli kweli. Unaona bwana, kwa sababu Harmonize anadai kwamba kwa sababu anataka kufanya hivyo kwa sababu mimi kwao nilijaza. Maana yake kuna kipindi Harmonize alienda Kigoma, Diamond Platnumz yuko Mtwara. Unaona bwana, na watu wakawa wanasubiria kwamba nani ambaye atafunika zaidi, na wote walijaza. Diamond Platnumz alijaza Mtwara, Harmonize akajaza Mtwara, akajaza Kigoma. Unaona bwana, na Diamond Platnumz ameichagua Mtwara kuanza nayo kwa sababu anadai ndo sehemu ambapo kipindi anatoka kimuziki show yake ya kwanza alipigia Mtwara akiwa na Alikiba, na akadai kwamba itakuwa moment nzuri tena. Sasa hivi wameshakuwa wakubwa, wakirudi pale kwa kushirikiana wakafanya show kweli kweli. Lakini pia akadai kwamba Wasafi Media kipindi nazinduliwa show yake ya kwanza ilikuwa ni Mtwara, lakini pia hata Wasafi Record Label, WCB Record Label, kipindi inaanza msanii wa kwanza kumsaini alikuwa ni kutokea Mtwara. Kwa hiyo akadai kwamba Mtwara bwana, mimi kiukweli age inanibariki sana. Kwa hiyo lazima nioneshe kwamba bwana mimi bado naikubali na nitaendelea kuikubali mpaka kufa. Kwa hiyo wasanii wengine kama kina Hakonde wawepo jamani. Sasa Harmonize amekuja na kuandika ujumbe ambapo anasema kwamba okay, Maimtwara, Vanemba, Nitawala, Chikongora, Nkanaledi, Mikindani, Magomeni, jamani sitakuwepo. So hapa ametaja hapa sehemu hizi ambazo ni maarufu sana huko Mtwara, Vanemba, Nitawala, Chikongola, Nkanaledi, Mikindani, Magomeni. Anasema sitakuwepo na haitatokea, asiwadanganye huyo. Lengo lake ajaze achambe. Anasema tumejaza kwao, najua mna mioyo safi, hakikisha mnaenda kumuunga mkono, ila swala la kuwepo halitakuja kutokea. Anasema kuswali na leke. Kuswali na leke. Sijui hapa na maana gani, akaweka emoji ya kucheka. Hii akaja akasema kwamba ukimsaidia Makonde jua umejichimbia shimo mwenyewe. Kwa sababu kwamba Diamond hana tatizo na Harmonize, Harmonize ndo ana tatizo na Diamond. Hii akaja akasema kwamba huyu jamaa Harmonize ni mjinga sana yani. Mtu kaongea kiutani ndio maana Vani kamzidi. Kwa sababu kwamba mimi ni Konde Gang msomi, ila hii sijaipenda, inaonyesha kabisa jinsi gani jamaa ana low IQ. Kwa sababu kwamba sema Diamond Platnumz, Mungu amjalie sana na moyo wake walai. Kama Mwenyezi Mungu angelikuwa ana tanguliza kuona mambo mazuri, anatanguliza mtu anaona mambo mazuri au mabaya atakayotokea mbeleni, leo hii Harmonize asingekuwa anajibu hivi Diamond Platnumz, anamjibu hivi Diamond Platnumz.
Anasema kama kuna mabaya ambayo yapo Diamond Platnumz alimfanyia Harmonize, walai Mola atamsamehe, ila aendelee kuwa na moyo wa kujitoa hivi hivi. Yakaja akasema kwamba huyo amefanya Diamond Platnumz amekosa moyo wa kushika mkono vijana wengine pia. Diamond ndio booster Tanzania nzima, yani msanii anakuwa anaomba Diamond Platnumz amtaje tu ili apate kwenda mjini. Huyo Harmonize afe hafai kabisa, amenipa mkasi kisa nilimtagi msanii wa Jamaica aliyekuwa naye USA, nikawa na tagi Diamond Platnumz na Rayvanny na wasanii wa nje. Yule dada akashare posti dakika hiyo hiyo Harmonize akanipa mkasi. Yule dada nikamwambia DM, yeye akawa anaendelea kuangalia posti. Anasema kwamba sasa siku alivyotoa nyimbo wakiwa na Harmonize, siku ile ile yule dada akanipa mkasi, nikajua Harmonize amemwambia anipe mkasi. Anasema kwamba kwa sasa wasanii wengi wa nje wanaangalia status zangu. Yakaja akasema uwanja tajaza zaidi yako. Anasema wanamtwara wanapenda burudani, usitudanganye. Yakaja akasema halafu huyo Nchumali asijue mashabiki wengi wanaangalia kazi zake ni mashabiki wa Diamond Platnumz na Kiba. Sasa aendelee kuleta mdomo mdomo. Yakaja akasema Konde kila kona ngoma zake watu wanazisikiliza, wewe sio Mungu bwana. Riziki anagawa Mwenyezi Mungu. Yakaja akasema aliongea kwa utani bro. Hauhitajiki pia na usiwaombee waende, kwamba na usiwaombee waende, wale wataenda kwa ajili ya Simba. Yakaja akasema kwamba haelewi dogo kwamba jina kubwa lile kuliko yeye. Sasa kwamba yani sijui yupoje huyu jamaa. Anasema kaka, mshaurini ndugu yenu, hizo dharau anazoleta anamletea baba yake aliyemwonea huruma mwaka 2015.